Hatua ya Burkina Faso ya kufuta mikataba ya kikoloni ya Ufaransa. Kwa nini Waafrika wanawachukia Ufaransa? Najua swali utajiuliza. Nikwambie, Afrika sio kwamba wanawachukia Ufaransa, la hasha, bali wanachukia yale ambayo Ufaransa anayoyafanya. Lakini raia wa Ufaransa wanapendwa kama raia wengine. Lakini kile ambacho Ufaransa ilichokifanya kwenye mataifa ya Burkina Faso, Niger, Mali na mataifa mengineyo ndicho ambacho kinachukiwa na viongozi wa nchi hiyo walioamka kiakili. Nikwambie, hivi karibuni nilikujuza juu ya Burkina Faso kuvunja mikataba ya kikoloni ya Ufaransa. Rais Ibrahim TRAORE wa Burkina Faso ametangaza kuwa nchi yake imefuta mikataba kadhaa iliyokuwa imesaini na serikali ya Ufaransa, ambayo hadi sasa imekuwa na sura ya ukoloni na ya kujali maslahi ya upande mmoja. TRAORE, ambaye alikuwa akihutubia taifa kwa mnasaba wa siku ya vijana duniani, amezungumzia hali ya nchi yake ikiwa moja ya nchi maskini iliyoathiriwa na ukoloni, na akasema kwa kuwa hadi sasa imesainiwa mikataba mingi ambayo inatubakisha kwenye umaskini. Kwa hiyo kufutwa kwa mikataba hii na makampuni ya Ufaransa ilikuwa ni hatua ya kwanza, na sisi tumeianza kazi hii. Rais huyo Burkina Faso anasema vita dhidi ya ubeberu vitakuwa vigumu na vitachukua muda mrefu, lakini si jambo lisilowezekana, na akatangaza uamuzi wa kufutwa mkataba wa kampuni ya Ufaransa wa utumiaji uwanja wa ndege wa Dancing ulioko katika mji mkuu wa Burkina Faso, Ouagadougou, na vile vile kufutwa makubaliano ya ushuru kwa lengo la kuzuia utozaji kodi maradufu. Makubaliano ambayo yalitiwa saini kati ya Burkina Faso na Ufaransa mwaka 1965, na akabainisha kuwa mkataba huu uliruhusu makampuni ambao kwa kweli ni Wafaransa kulipa Ufaransa ushuru wao wa mapato wanayokusanya nchini Burkina Faso. Inavyoonekana, kampeni kali imeanza barani Afrika ya kukabiliana na hatua na mikataba ya ukoloni mamboleo ya nchi za Ulaya na hasa Ufaransa, ambayo imepamba moto zaidi hasa baada ya mapinduzi ya kijeshi ya hivi majuzi nchini Niger na kusitishwa uuzaji wa madini ya urani kwa Ufaransa. Kwa hakika kuwepo Ufaransa kwa muda wa miaka kadhaa katika nchi za Afrika Magharibi kwenye eneo la Sahel, ikiwa ni pamoja na Burkina Faso na Niger, na unyonyaji wa kisiasa na kiuchumi inaozifanyia nchi hizo kwa upande mmoja na kuendelea kuwaweka kwenye umaskini watu wa nchi hizo kwa upande mwingine, kumepelekea wananchi wengi wa mataifa hayo mawili ya Afrika Magharibi wapinge uwepo wa Ufaransa katika nchi zao. Wakati huo huo, hali ya sasa si shwari kwa Ufaransa ambayo inategemea migodi ya urani ya Niger kwa ajili ya kudhamini fueli ya urani ya kuendeshea vinu vyake vya nyuklia, na wakati huo huo imetiliana saini mikataba mingi na serikali ya Burkina Faso. Wizara ya mambo ya nje ya Ufaransa imetangaza kuwa inaunga mkono kwa dhati juhudi zozote zinazofanywa na Jumuiya ya Uchumi ya Nchi za Afrika Magharibi ECOWAS za kumrejesha madarakani rais aliyepinduliwa wa Niger, Mohamed Bazoum. Mkabala na msimamo huo wa Ufaransa, Burkina Faso na Mali zimetangaza kuwa zinauchukulia uingiliaji wowote wa kijeshi wa Ufaransa dhidi ya wafanya mapinduzi nchini Niger kuwa ni sawa na kutangaza vita dhidi yao. Msimamo huo wa Burkina Faso na Mali umekabiliwa na mjibizo mkali wa Paris kupitia wizara yake ya mambo ya nje ambayo ilitangaza siku ya Jumapili kuwa imesitisha misaada ya maendeleo na bajeti kwa Burkina Faso. Katika wiki za hivi karibuni, maafisa waandamizi wa Burkina Faso na Niger wameanzisha mashambulizi makali ya maneno dhidi ya sera na hatua za kikoloni za nchi ya Ulaya barani Afrika. Kuhusiana na hilo, sifa na uungaji mkono wa TRAORE umeongezeka hasa baada ya hotuba yake ya ukosoaji dhidi ya nchi za Magharibi aliyoitoa katika mkutano wa pamoja wa Russia na Afrika uliofanyika mjini St. Petersburg. Baada ya mapinduzi ya kijeshi ya Julai 26 katika nchi jirani ya Niger dhidi ya maslahi ya Ufaransa, Rais wa Burkina Faso alikosoa vikali ukoloni na unyonyaji zinaofanyiwa nchi za Kiafrika na madola ya kikoloni, hususan Ufaransa, na akataka uchukuliwe msimamo wa kukabiliana nao. TRAORE alitangaza kuwa bila ya shaka karibuni hivi Burkina Faso itafikia hatua halisi ya kujitawala, na akafafanua kwa kusema, vita tunayopigana sio kwa ajili ya Burkina Faso tu, bali ni vita kwa ajili ya Afrika nzima. Kwa hiyo wakati umefika wa sisi kuamka na kutolazimika tena kuvuka bahari na kufa kwa ajili ya kumtafuta mwokozi wanayejivunia naye watu wengi. Hata kama katika karne ya 21 zama za ukoloni wa jadi zimefikia tamati na nchi za magharibi hasa za Ulaya zikiwa zinajua fika kwamba haiwezekani tena kuendeleza uhusiano uliokuwepo wakati wa enzi za ukoloni baina yao na nchi za Kiafrika ambazo ziliwahi kuwa makoloni yao. Kwa sababu hiyo, nchi za kikoloni kama Ufaransa na Uingereza na pia Marekani zikiwa ndio vinara wa nchi za magharibi zinajaribu kuendeleza ukoloni mamboleo kwa sura nyingine Na kudumisha hatua na ushawishi wao katika nchi za Kiafrika kwa kuzingatia maslahi yao na kuendelea kuzinyonga nchi hizo kama ilivyokuwa hapo awali. Hii ni pamoja na ukweli kwamba katika hali na mazingira ya sasa ya bara la Afrika linaongeza hatua kwa hatua nafasi na sauti yake katika mlingano wa kimataifa kwa kuzingatia uwezo wake wa rasilimali watu na wa mali asili pamoja na akiba kubwa ya utajiri wa madini na nishati iliyonao, na kuifanya magharibi na nchi zinazoinukia kuwa na nguvu kubwa za kiuchumi zivutiwe zaidi na bara hilo. Hali hiyo imeibua ushindani unaozidi kuongezeka baina ya nchi za magharibi na zile zinazochipukia kwa madola mapya yenye nguvu za kiuchumi wa kuongeza na kuimarisha uwepo na ushawishi wao katika bara la Afrika. Vile vile, nikisalia ndani ya bara la Afrika, nikwambie serikali ya Algeria imepiga marufuku filamu ya njozi ya Kimarekani ya Barbie ambayo imekuwa ikionyeshwa katika baadhi ya majumba ya sinema nchini humo kwa wiki kadhaa. Kulingana na taarifa, Wizara ya Utamaduni na Sanaa Algeria imewaamuru wasambazaji na wajumbe wa sinema kuondoa filamu hiyo mara moja kwenye programu zao kwa sababu inaharibu maadili. Shirika la habari la Reuters limenukuu duru rasmi zikisema kwamba filamu hiyo inakuza ushoga na upotovu mwingine wa magharibi ambao hauambatani na imani za kidini na kitamaduni za Algeria na Afrika. Tangu kuanza kuonyeshwa Julai 21, filamu hiyo imevuka dola bilioni 1 katika mauzo ya tiketi za ofisi duniani kote, Warner Bros Entertainment ilitangaza Jumapili. Nchini Nigeria imetazamwa na watu 40,000 tangu ilipoanza kuonyeshwa. Kuondolewa kwa Algeria kwa filamu hiyo kunafuatia hatua sawa zilizochukuliwa katika nchi kadhaa za Asia Magharibi zikiwemo Kuwait na Lebanon ambazo zimepiga marufuku filamu hiyo. Algeria ni nchi ya kaskazini mwa Afrika ambayo asilimia 99 watu wake wote milioni 44 ni Waislamu. Wizara ya Utamaduni ya Lebanon ilishinikiza kuharamisha Barbie kutoka kumbi za sinema wiki iliyopita, huku waziri wa utamaduni Mohamed Al Murtada pia akisisitiza kuwa inakuza ushoga na inakinzana na maadili ya kidini nchini humo. Kuwait ilitetea uamuzi wa kupiga marufuku filamu ya Barbie pamoja na filamu ya kutisha isiyo ya kawaida ya Talk to Me kama njia ya kulinda maadili ya umma na mila ya kijamii. Vile vile pia naibu spika wa bunge la Algeria amesisitiza kuwa taifa hilo la kaskazini mwa Afrika halitafuata mkumbo wa nchi zingine za Kiarabu wa kuanzisha uhusiano wa kawaida na Israeli, akisisitiza kuwa Waalgeria wanautazama utawala huo kama wa kikoloni. Wanautazama utawala huo kuwa wa kikoloni. Katika mahojiano na shirika la habari la Sputnik kitengo cha lugha ya Kiarabu, Moussa Harf, naibu spika wa bunge la Algeria, amesema taifa hilo la Kiarabu litaendelea kusimama kidete na kamwe halitaanzisha uhusiano wa kawaida na utawala wa Kizayuni. Harf amesema, tunaiangalia Israeli kwa moja ya tawala za kikoloni na katu haiwezi kuwa sehemu ya ulimwengu wa Kiarabu hata siku moja. Ameeleza bayana kuwa Algeria kwa miongo mingi imekuwa muhanga wa jinai za tawala za kikoloni na inafahamu vyema dhuluma za tawala za aina hiyo. Naibu spika wa bunge la Algeria amebainisha kuwa nchi hiyo ya Kiarabu haitakubali kuburuzwa kuanzisha uhusiano wa aina yoyote na utawala haramu wa Israeli. Mwezi uliopita, Algeria ilikosoa vikali uamuzi wa utawala haramu wa Kizayuni wa Israeli wa kutambua mamlaka ya Morocco katika eneo linalozozaniwa la Sahara Magharibi. Kwa mujibu wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Algeria, hatua hiyo ya Israeli ya kutambua mamlaka ya Morocco kwa eneo linalozozaniwa la Sahara Magharibi inakanyaga wazi sheria za kimataifa. Vilevile taifa hilo la Algeria linasema uingiliaji wa kijeshi nchini Niger utatishia utulivu wa eneo zima. Mkuu wa jeshi la Algeria ameonya kuhusu jaribio la kuivamia kijeshi Niger na kusema kuwa uvamizi wowote wa kijeshi wa madola ya kigeni nchini Niger utatishia utulivu na usalama wa eneo zima la Saheli ya Afrika. Kwa mujibu wa shirika la habari la Sputnik, Brigedia Jenerali Said Chengriha, mkuu wa komandi kuu ya jeshi la Algeria, amesema hayo Jumanne kwenye mkutano wa 11 wa usalama wa kimataifa huko Moscow, mji mkuu wa Russia, na huku akionya dhidi ya uingiliaji wowote wa kijeshi wa kigeni nchini Niger, na amesema kuwa kuivamia kijeshi nchi hiyo ya magharibi ya Afrika kwa kiwango chochote kile kutapelekea kukosekana zaidi utulivu katika ukanda wa Saheli ya Afrika. Lakini wakati huo huo amesema nchi yake inaunga mkono juhudi za kidiplomasia za kurejesha utawala wa katiba nchini Niger. Jenerali Chengriha ameongeza kuwa hali ya sasa katika eneo la Sahel barani Afrika ni matokeo ya moja kwa moja ya mgogoro wa Libya na uingiliaji wa kigeni katika eneo hilo tangu mwaka 2011, kama ambavyo pia hali hiyo mbaya kwenye ukanda huo inachangiwa pia na vita baina ya majenerali wa kijeshi nchini Sudan vilivyoanza tarehe 15 Aprili mwaka 2023. Nikwambie hivi, hatujamaliza.